Raha ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank wa First League ya mwisho kucheza, ambao walishinda magoli 3-0 dhidi ya Mapinduzi Januari 30. Anton Remy Mpemba akianza golini, kijana huyu zao la Academy ya Azam FC, lakini pia akishuhudiwa kurejea kikosini Adolf Mtasingwa Bitegeko, Fatma Mambo akimsaidia Hussein Athman kutoka Katavi, lakini pia Mahmud Hamza. Kikosi cha Endumenti kikishuhudia moja kati ya wachezaji wa kongwe katika soka la Tanzania, kocha Florent Ibenge, kocha Rajab Hussein ambaye ana kibarua cha kuitoa kisubiri, na alichokisubiri tayari amekwisha kiona kimetimia. Karibu sana Azam Complex, karibu sana katika mechi nyingine ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Diakite ameucheza mlinda mlango Mayala. Hii ni kazi aliyoifanya mlinda mlango Simon Mayala. Jaribio la Cheickna Diakite. Anapambana Selemani Kibuta. Huyo hapo Selemani Kibuta. Oh! Umegonga post. Hey! Umegonga nguzo la mpira wa Selemani Kibuta. Alikuwa karibu kuiandikia goli Endumenti, aliupiga mpira kwa kutambua kwamba mlinda mlango ametoka, na kweli alikuwa ametoka, lakini nguzo ya goli ikamkatalia. Alipambana kweli kweli, pigwa pasi moja ndefu kweli kweli, toka na kuicheza kwa kichwa mlinda mlango Simon Mayala. Anagusiwa na kuondoka nao. Ngita ameutenga ule mpira sasa kwa Aba. Aba! Goal kick. Aliona kwamba ipo njia katika upande wa kushoto, akasema hapana, huu mpira uje tena upande wa kulia. Akajaribu kwa guu lake la kulia, lakini mpira ukakataa kutii maagizo. Wachezaji wa Endumenti wakikataa kwamba hayakuwa madhambi yaliyochezewa Cheickna Diakite, lakini ni dhahiri Joshua Jackson Nkamu. Mashabiki wa Azam wakiendelea kula Azam Ice Cream. Azam Ice Cream ya jukwani inalika, lakini ya uwanjani bado mpaka sasa dakika 35. Cheickna Diakite ameicheza tena vile vile. Simon Mayala. Mayala Diakite hii ameidaka kabisa, na ni jaribio ambalo halita kuwa na tija yoyote, kwani dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Kombe la shirikisho la CRDB Bank ni Azam dhidi ya Endumenti.
Mabadiliko kwa Azam FC.
Pambana mzee kupiga piga kino kaimara. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, amechezewa visivyo mchezaji wa Azam FC katika eneo la hatari, na mwamuzi bila kupepesa anafunika kuwa ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi akiamini kwamba Cheickna Diakite amechezewa visivyo katika eneo la hatari. Alikuwa anaingia Cheickna Diakite akakita mlinzi yule, na mwamuzi akafasiri kwamba ni madhambi yaliyochezwa na kiungo wa Endumenti. Anapiga hatua zake nyuma Landry Zouzou, mlinzi wa kushoto wa Azam FC. Landry Zouzou ameweka pabaya. Landry Zouzou anaifungua milango ya Endumenti iliyokuwa imefungwa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hatimaye dakika 3 za kipindi cha pili zinatosha na zinamtosha Landry Zouzou kufungua vitasa vigumu vya Endumenti katika mchezo huu. Shuhudia nyavu zake zinatikisika mlinda mlango wa Endumenti Simon Mayala. Penalty ya viwango mno, world class penalty kutoka kwa Landry Zouzou. Mguu wa kushoto uliotumika kumwadhibu mlinda mlango Simon Mayala, uliotumika kuwafurahisha mashabiki wa Azam Football Club, Iliyotumika kuipa uongozi Azam FC na hatimaye matajiri wa fedha na boli Azam FC.
Goli la kwanza kwa Azam FC limefungwa na Mchezaji jezi namba 4 Landry Angelo Zuzu.
Mzee Hassan mzee ananyonga cross ndani huku inagusa Ngita, anaupisha ule mpira. Bado Kilambo Nathaniel anaukosa, hajaupata kama alivyotaka. Sheikh Nadia Kite na kona nzuri ndani imebatiza ule mpira, anaondosha Endumenti. Endumenti bwana. Hao hapo. Jaribio moja la mbali kweli kweli, lakini amefanya timing nzuri. Taka kumpigia hesabu kwa sababu alikuwa ametoka katika lango lake. Diakite. Ashraf Kibeko ananyonga cross kumtafuta Aimar. Bado anayewania Hassan Mzee. Hassan. Azam FC inatinga raundi ya 32 bora baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Endumenti kutoka Kilimanjaro. Dakika 90 za Azam Complex zimeshuhudia mengi ikiwemo ufundi wa Joshua Jackson Kaseke Junior.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika kwa matokeo ya Azam FC goli 1 na Endumenti FC 0.
Lakini James Akaminko ameingia kipindi cha pili kuja kupoza hali ya mambo katika eneo la kiungo. Makocha wawili wakisalimiana, Rajab Hussein pamoja na Flora Ibenge.
Na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa mchezo.
Dakika 90 zikikamilika Azam Complex, Azam FC 1 Endumenti Football Club 0.